Likayatenge maji, full stop. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mstari wa 9, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akaona nchi, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, utawale. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni na asubuhi, siku ya sita.
Yeah. Nataka leo kidogo tuangalie uumbaji. Hebu sema uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi, na akaumba vitu vingine vingi kama tunavyoona katika maandiko haya matakatifu. Nimecheka kidogo kwa sababu leo nimekula chungwa, na lile chungwa lina mbegu ndani yake. Kumbe Mungu alisema kila kitu, na embe liwepo liwe na mbegu ndani yake, sio kitu cha kujitokea tokea tu. Mungu alisema kuweko na tikiti maji, Bwana Michael Mbwete, na tikiti maji liwe na mbegu ndani yake. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Hebu mwenzangu mwambie mtu mmoja, ndivyo ilivyo mpaka leo. Mi ndilo somo langu mpaka mwisho, mpaka mwisho Ijumaa. Vile alivyosema Mungu tuvikubali, ndivyo ilivyo. Mpaka Ijumaa nitakuwa na kazi hiyo, na Mungu anisaidie.
Dada Ishmael, nikumbushe. Ndanshauri yeye kidogo ana kaujasiri na mimi. Nikumbushe rafiki yangu. Sababu ya udaktari, madaktari wana ujasiri wa kuchana tumbo, hata hajui kama utaishi au utaishi, lakini anamwamini Mungu tu. Ya. Kabisa. Vile alivyosema Mungu, tukubali viwe hivyo. Ana Omari, ana yule mwingine, ana wa yule mwingine. Omari ilishafutika. Tukubali ndivyo ilivyo. Ya. Tukubali ndivyo ilivyo. Kama leo hii tunaona chungwa, tunaona embe, tunaona parachichi, tunaona papai, likikubali na kutii vile Mungu alivyosema, lutembeka. Ukiona papai sio kwamba limejijiajia, linafanya vile Mungu alivyosema. Liwepo papai, lakini pia liwe na mbegu ndani yake, na zisikae nje, zisikae mahali pengine. Ukiona papai lina mbegu Makenzi, hilo ni kisirani, limekataa amri, limekataa amri. Nimecheka kidogo, limekataa amri. La, nakumbuka lile chungwa la mchana kabisa kabisa kabisa. Jamani, kwa siku hizi sita Mungu aliviumba vitu mbalimbali. Hili ni somo tunajifunza. Nataka uniambie why. Utakuwa umenisaidia kufundisha, tumefundisha wawili. Nataka ujibu swali why. Why? Kwa nini mtu na thamani yake kubwa namna hii? Mtu na thamani yake kubwa namna hii. Mtu na uzuri wake huu mkubwa hivi. Na tumesoma hapa Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu, inarudia, alimuumba binadamu. Tumeumba kwa mfano wa Mungu. Kwa nini? Lutembeka, kwa nini? Fedelin, why? Kwa nini Mungu akumuumba Adam siku ya kwanza? Au alipomaliza tu kuondoa giza na maji, akayakusanya sehemu zake na ya angani akaiweka mahali pake. Kungalikuwa tayari kuna ardhi, kuna maji, kuna mifereji. Kwa nini Mungu asimuumbe Adamu hapo? Akamuumba mwisho. Mwisho kabisa, alafu kama vile amesahau. Why? Nataka mtu anijibu. Usiponijibu na mimi nitaondoka kwenda nyumbani. Why? Siondoke, lakini nitakushangaa. Kwa sababu nisipoondoka tena nitakuwa balaa. Nataka mtu smart anijibu. Tunafundisha. Ndio. Na natoka kilongalonga kimoja kiwepo hapo. Kama kuna kingine hapo kipeleke pale. Mtu mmoja wa vyombo atakuwa anatumia hicho kijamaa ninapokitaka. Sijui kimefanya kazi, kimefunguka. Ndio uniambie. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alimuumba binadamu kuwa wa mwisho. Lengo lake ni kumfanya amiliki vitu vyote alivyoviumba kwa siku hizo sita.
Aha. Ase, mpigieni makofi huyu jamaa. Mungu akubariki. Unaitwa nani?
Naitwa Melkiori Peter.
Melkiori Peter.
Peter.
Mtu mzima, Mungu akubariki sana. Ni moja ya pointi yangu nilionayo kwenye maandishi yangu hapa. Mtu mwingine anasema nini? Kwa nini? Nani mwenye sababu nyingine nzuri kama ya Melkiori? Kwa nini? Melkiori amepata kwa 100% nimempa. Lakini hiyo ni moja ya sababu zangu nilizo nazo hapa. Nyingine kwa nini? Aha, Bwana Askofu, tuambie. Mpe huyo baba si nani?
Bwana asifiwe.
Amina.
Nami ngoja nijaribu.
Ya, nataka mtu wa kujaribu ndio.
Kwa kawaida utimilifu huwa hauji mwanzo.
Aha.
Utimilifu unakuja mwishoni.
Mwishoni.
Na hata ukiwa unafanya mipango au kazi, kwa mara nyingi hivi vitu vinavyotangulia huwa tunaviita ni input, ni process, lakini ile results unayoiangalia huwa tunaipata mwishoni.
Mwisho.
Kwa hiyo matokeo makubwa ya kumuumba mwanadamu ambayo sasa ni kwa mfano wa Mungu yalikuja baada ya haya yote kuwa yamekamilika. Sasa utimilifu wa hatima ya mwisho ndipo kumuumba mwanadamu.
Aha.
Barikiwe.
Inputs na process. Mungu alikuwa anafanya input na process kwa ajili ya mambo mengine yote, lakini as a result mwanadamu amewekwa pale u. Aha. Aha. Yako imekuwa ya kitaalamu mno, lakini si mbaya hata kidogo. Mpigieni makofi huyu baba. Yeah. Mtu mwingine mwenye sababu laini nyepesi lakini yenye kulenga. Ehe. Wazee wa kanisa wananisaidia, safi sana.
Amen. Hii ni katika kuonyesha umuhimu wa mwanadamu katika mipango ya Mungu. Yeye kama Mungu alivyo huwa anatoa provision, yani kutayarisha. Kwa hiyo vitu vya kumfanya mwanadamu aishi na kufanya ushirika na Mungu aliviandaa. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya provision, hata kama anakutuma ukahubiri mahali, mara nyingi anatoa provision. Kwa hiyo aliumbwa mwanadamu mwisho ili ya kwamba akute kila kitu kimeandaliwa ambavyo atavimiliki.
Hebu piga makofi makubwa, yale makubwa zaidi. Na mimi nitayapiga kwa. Wewe Makenzi hujapitia hapa kwenye notice zangu kweli? Wewe si mwanga, sio mganga. Mganga ndio daktari, lakini yule wa nani? Provision. Fikiria Mungu angalimuumba Adam siku ya tatu au ya nne. Hakuna matunda, hakuna nyasi, hakuna mboga, hakuna nyama, maji hayajakaa vizuri, ni kwenye bahari bahari huko hakuna mito. Huyu mtu angaliishije? Mungu, angalia hapa. Nataka ujue wewe hapa, sio Adamu. Wewe hapa. Mungu anakuthamini na anakuangalia kwa jicho la kipekee kuliko anavyoangalia mpapai na embe na ndizi na mahindi na maharage. Mungu anakuangalia kwa kipekee kuliko vile anavyoangalia mbuzi na ng'ombe. Mwanadamu Mungu amemuumba mwisho ili akute sahani ya kula, maji ya kuoga, mnyama wa kuchinja na kuvaa kama angalitaka, na hatimaye walichinja wakavaa. Mungu aliwachinjia vitu vyote viwe tayari. Mungu anakupenda sana. Mungu anatupenda mno. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29, wale ambao wameikula hii Biblia vizuri, ni mlango ambao umekaririwa na watu wengi na umeandikwa katika vitabu vingi sana. Kama una mlango wa 29 na utaka, kwa sababu nitasoma si 29 peke yake. Sikia 29 11 na 12 nitasoma. Yeremia 29 11 na 12. Nabii Yeremia 29 mstari wa 11 nasoma: maana nayajua mawazo ninayokuwazia ninyi, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Hebu sema pamoja nami, sema maana nayajua mawazo ambayo Mungu unaniwazia. Sema maana Mungu unajua mawazo ninayo waza mimi.
Rudia tena, maana Mungu anayejua mawazo ninayowaza mimi juu ya ujane, sema tu hata kama sio mjane, juu ya ujane, juu ya ndoa, juu ya ujana na juu ya maisha yangu kwa ujumla, ya rohoni na ya mwilini. Umesema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya. Unaweza kuweka kitabu chini umpigie Bwana makofi. Tukisoma Biblia kwa imani, Mungu atatubariki sana, tutabarikiwa sana. Huwa tunasoma Biblia si kwa imani. Imani ni kuwa na taraja la mambo yajayo ambayo hayajakuwepo kana kwamba yamesha kuwepo. Hiyo ndio imani. Unatarajia mambo yako yajayo ambayo yamesemwa au Mungu ameyasema kwako na kwa watu wake, ambayo yatakuja lakini haijakuweko. Unawaza kama vile tayari yameshakuwepo. Unaiwaza Biblia kama ni kitabu cha Mungu, sauti ya Mungu inayosema na wewe kwa habari ya ndoa yako, kama mjane, kama kijana. Mungu anahusika na maisha yako. Mungu anahusika na maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu hata unywele mmoja huu unywele wangu mmoja, na hata niliyouchana asubuhi ukadondoka, Mungu anasema anaufahamu. Unajua hiyo? Wangapi wanajua hiyo? Biblia imesema hivyo. Hata unywele uliodondoka toka kichwani mwangu, Mungu ana habari nao. Sasa sembuse wewe mtu mzima mjane, wewe mtu mzima hujaolewa, miaka imekwenda sana, halafu unaanza kuwaza mambo ya mangamngamu, mambo magumu. Unataka kujiwazia na kujiletea yale mambo magumu tu, yale mawazo tasa, mawazo hasi, huwa ndio tunayakumbatia zaidi kuliko yale mawazo kinyume cha hasi ni nini? Chanya. Muulize mwenzako, hivi wewe huwa unajiwazia chanya au hasi? Mwambie kama unajiwazia hasi unachanganya na neno la Mungu, alafu bado ikawa hasi. Muulize unachanganya na ahadi za Mungu? Ongea na mtu mmoja, mwambie unachanganya na ahadi za Mungu, bado inakuwa hasi. Ni ajabu sana. Hebu changanya hizo hasi zako na ahadi za Mungu, alafu utaona. Changanya, utaona. Changanya hasi za ujana wako, changanya hasi za umri wako mkubwa sana, changanya hasi za kutokukosa kazi kwako, changanya hasi sijui niseme za nini, za elimu yako ndogo, changanya hasi huna kazi muda mrefu, changanya hasi maisha yamekwama kabisa, umefika ukutani. Hiyo ndio hasi yako, na unachoona ni ukuta tu. Leta neno la Mungu pale na ahadi zake kuanzia leo, alafu utaona. Sema amina. Sema amina. Mungu anatupenda sana. Nimesoma kitabu cha Mwanzo, nimekirudia rudia sana. Ni bahati mbaya nimekichora mistari mingi mno, mingi mikubwa na midogo, alafu nikawa nacheka mwenyewe, alafu nasema Mungu utusamehe, Mungu utusamehe. Baada ya mambo yote, baada ya kuweka mambo yote sawa, baada ya kuhakikisha ulimwengu umekaa vizuri, ulimwengu na miche, ulimwengu na matunda, ulimwengu na majani. Mimi nakula majani sana siku hizi. Nimesoma hapo maandiko yale, nimeshangaa. Nimeshangaa. Hebu nisome tena pale. My goodness, nakwenda mlango Wa pili, no. Nimesoma pale mstari ule wa 30 unasema hivi, ngoja nisome tena mstari wa 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu ndicho chakula chenu. Ikawa hivyo. Alafu anakuja, nimeruka, kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche ndiyo chakula chenu. Majani yote madokas. Wow, tunza ile baby spinach yetu vizuri, mwagilia sawa sawa. Kumbe iko hapa bwana. Mboga ziko hapa, sukuma wiki iko hapa, cabbage ziko hapa. Ukila cabbage muda mrefu usilalamike, ni chakula chetu. Kile kwa imani utanenepa tu. I tell you, kula kisamvu muda mrefu pamoja na neno la Mungu. Ukila peke yako hiyo ni another case. Lakini ukila kama kitu ambacho Mungu amekibariki na ndicho chako kwa wakati huo, alafu baadaye Mungu atabadilisha na kuambia tumbo zitakuja huko. Lakini unakula kila siku likisamvu tu, unaliita likisamvu tu, likisamvu tu, limchicha tu, utaharisha baadaye. Itakudhuru, utaharisha. Lakini Mungu aliandaa vitu hivi kwa ajili yetu. Haleluya. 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 Ndio. Kula matunda kwa kutosha. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unakula maembe tu. Maembe tu. Maembe tu. Hata pesa ya kununua unga una, pesa ya kununua mchele una, pesa ya kununua mihogo una. Lakini msimu wa maembe, maembe ni rahisi. Unalalia maembe leo, unalalia maembe kesho, unalalia maembe kesho kutwa, alafu unaanza kulaani. Sasa maembe tu jamani. Usilani, ongeza kula maembe na pambio ndani. Alafu na swala. Na kuambia wakati wa kula kitu kingine utakuja na Mungu atakubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kuna wakati kuku alikuwa mke wangu, si unakumbuka? Kuku alikuwa nasa kupita kiasi. Anasa mno. Watu wengine hawajui. Mimi nimekuja hapa na mke wangu hapa nashona vitambaa. Tunajifungia, ninyi mnatoka, wale watu wa kwanza hawana habari. Nikiona Jumatano wameshatoka toka toka saa 12:30, saa 1 kasoro, najifungia pale. Na sema funga mlango wasije kina Rodrick wakatuona. Nashona vile vitambaa vile vya kucross kwenye mbao vya miti. Nani anajua vile vitambaa? Kuna mtu anavikumbuka? Nilikuwa nashona mimi hapa. Alafu Mungu wa ajabu anafungua milango. Tunauza. Dada moja akatusaidia kupata mlango airport. Tukawa tunauza sana tu airport. Watoto wangu akina Wit, hebu simama rafiki yangu bwana kaka hapo. Huyu alikuwa anasoma pale kumbukumbu pale. Darasa la kwanza, la pili na kuendelea. Tulikuwa tunatengeneza maandazi na mikate ya kuoka kwa madebe. Kwa madebe scones tunaoka. Alafu tunawatuma pale njiani kuuza kabla hawajaingia darasani. Sasa watoto wengine wanaokuta pale wanasema wakituona hapo mimi naona aibu sana. Watoto wengine wanatuona tunauza maandazi wanatusomea, mimi naona aibu sana. Wameshauza maandazi pale ili wasome na sisi tuishi. Tulikuwa na minazi hapo. Barabara ya kanisani ilikuwa inatokea hapo. Kulikuwa na minazi mitatu hapo. Tumeshakuna nazi. Kule Machame Moshi, miaka yote nilijua mafuta ya nazi ni ya nywele, hayaliwi. Sikuwahi kujua mimi. Nimekaa Tanga mwaka 66, sikuona wakipikia mafuta ya nazi. Sikumbuki mahali wamepikia mafuta ya nazi. Labda walikuwa wanapikia, mimi sina habari. Sikujua kwamba nazi inaweza ikapika mafuta yakaliwa. Nilijua ni ya kusukia nywele, ndio. Lakini hapa tumekuna nazi na mke wangu hapa nyingi, na kuna nyingi hapo na makoroma na nazi halisi.
Unachemsha. Unapata chupa kama tatu zile za nusu lita nusu lita. Tunauza mbili, tunakula moja. Na yule mdada pale. Maisha yanakwenda. Maisha yanakwenda rafiki yangu. Sasa ukiona nimevaa hivi unasema katika jina la Yesu Mungu aniite kuwa mchungaji na mimi. Haleluya. Subutu. Akina Kitoi wanaona hasira naendesha hilo gari. Anasema na mimi naendesha haka gari. Kuna siku Kitoi mimi nimeendesha maisha bila gari, bila baiskeli. Baiskeli kwangu ilikuwa nasa bwana mdogo. Pale Arusha na Masama. Baiskeli ilikuwa nasa. Ndio. Sijui kwenye kile kitabu changu kwa nini yule jamaa kuweka vile vitu. Baiskeli ilikuwa nasa. Baadaye hiyo anasa missionary akanunulia baiskeli hamba. Lakini nimetwanga kwa mguu, tumehubiri injili Arusha ile, vituo vya stendi, sehemu zote sokoni, sehemu zenye watu wachache, watu wa kutosha, popote pale. Tumehubiri injili, tumehubiri. Makenzi amekuja amekuta tunafanya kazi hiyo. Mtoto wa shule. Tunahubiri. Tunahubiri sana. Baadaye akaja mtu mmoja Ernest Nyanda. Alikuwa general manager wa RTC, wale wanakumbuka RTC. Zile biashara za mikoa na kila mkoa unajitegemea. Kwa hiyo aliyekuwa juu pale aliitwa general manager. Yule alinisaidia sana. Akaona naendesha baiskeli na nyeshea mvua baiskeli, akakopesha kanisa pikipiki mpya kabisa, Suzuki 125. Iliniangusha mara pili au mara tatu, lakini nikachubuka, nikailaani, nikaiambia wewe, nimezaliwa kwa mama yangu, mimi sina kidonda, sikuvunjika mguu, na nivunja mguu baiskeli, pikipiki sitakuendesha tena. Nikaiweka hapo majuma matatu, bado nikakuta nahitaji pikipiki, nikairudia. Nikasema Mungu samahani, naendesha tena. Ndio naendesha tena. Tumeendesha. Alafu baadaye mtu mmoja akaokoka, mzee wa kanisa, mtu mmoja aliyekuwa jeuri jeuri, mke wake akicheka wakati huo kabla hajaokoka, anamwambia pana cheka hapa, nenda chekea huko jikoni na watoto, pana cheka hapa. Mwanamume hataki kuona meno ya mke wake hata siku moja. Na nyumbani anakuja saa 8 za usiku, 9 kila siku. Alizaa mtoto wake akaja miaka 4 nyumbani, anaondoka saa 11 au 10, wakati ule biashara za mwendo wa kuruka. Alikuwa mtu wa magendo sana yule. Kazini, dukani kwake yule mama tulikuwa tunamkuta na watoto, nilikuwa ninasema ni miongoni mwa wanawake balaa. Ukiuliza kitu anakuambia hizo ile ondoka. Kumbe amefundishwa huko nyumbani, ndio zoezi kwamba usicheke kabisa hata siku moja. Wewe unacheka kwa mume wako, mshukuru Mungu. Naonyesha mume wako meno. Wengine hawana ruksa. Hawana ruksa. Huyo mtu siku moja akaja nyumbani akalewa pombe, alafu akawa kwenye hangovers. Hakuweza kuamka. Akaamka saa 4, mtoto wake wa miaka 4 akakutana naye sehemu ya ndani nyumbani kwao, akalia, wa mama, mama mwizi, jambazi, mama mwizi. Akamkimbilia mama, akasema jambazi ameingia ndani. Hamjui baba yake. Miaka 4 hamjui baba yake kabisa, hakuwahi kumwona. Lakini baba yuko nyumbani. Ndoka saa 11 alfajiri, saa 10 amekwenda kwenye mambo zake za magendo, anarudi saa 8, saa 7. Sasa akaokoka yule mtu, wacha mchezo. Alitubariki sana sana. Alifanya kazi kubwa sana na mimi ya kuhubiri Injili. Mikutano ya nje nimehubiri kuanzia zamani sana na kufungua kazi mpya. Yule jamaa alinisaidia. Yeye ukifungua kazi mpya, ukihubiri mahali papya, yeye atajenga jengo kuanzia chini mpaka juu, ataweka na viti, alafu watu wanaingia. Yeye mwenyewe haiti mtu yeyote kabisa kabisa kabisa. Siku moja amenunua Land Rover kwa Dar es Salaam, akaikarabati yeye mwenyewe Land Rover mzee. Wakati najenga jukwaa, anakuja kuhubiri Kulola, akaja akaniambia, mchungaji, alikuwa anaongea kwa mapozi na pua kama za kufunika kidogo, ndio hali yake. Mchungaji, hujambo? Nikamwambia sijambo.
Kaambia pole na safari, umerudi? Mchungaji, nimerudi bwana. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Sasa wewe unajua kuendesha gari? Nikamwambia hapana. Huna license? Nikamwambia hapana. Hilo gari amekuja nalo na amepaki pale. Anasema sasa mzee, hilo gari nimeleta, tafadhali naomba uanze kujifunza gari nani gari, pata license hilo gari bwana. Unaonaje? Eti unaonaje Bishop? Gari limekuja tu wapi, liko hapo. Kuna watu duniani acha tu. Ni wewe tu una shida, wewe tu ndio una shida. Wewe tu ndio una shida. Wewe ndio una ugwadu wewe. Kaa na ugwadu wako na ubaki nao. Kuna watu wamemtumikia Mungu nchi na wapo wanaendelea kutumika. Kaleta lile gari. Ndio nimelitumia mpaka nimekuja Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa vile vitu viliandikwa jina la kanisa, basi ilibidi vibaki pale Arusha. Huyu bwana anavifahamu vyote huyu. Anajua kila kitu ninachokisema hapa. Nachosema mimi, tunatoka mbali. Kama ndiko uliko wewe, pana kunungunika. God loves you. Sema Mungu ananipenda. Sema kuna mambo Mungu anaandaa kwa ajili yangu. Mwangalie mtu mmoja, mwambie Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Mwambie na haya unayoyawaza yeye anayejua. Mwambie ana mema juu yako. Ana amani juu yako. Ana mbaraka juu yako. Lakini lazima ajipange Mungu na mambo zake, uje mwisho mahali anapoona ni sahihi. Si unaweza kupiga makofi kweli? Yeah, kabisa. Kabisa. Viko vitu Mungu anavyo kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ujana wako, kwa ajili ya usichana wako uliopitiliza. Lakini sio sasa hivi kama unavyojua na kama unavyotaka. Lakini ukimwamini Mungu kama neno lake linavyosema kwamba hili ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu kwangu, nataka nikwambie Mungu atafanya. Wewe ni mzee kuliko Sara? No. Mungu alifanya. Mungu anafanya kwa wakati wake. Ahadi ya Isaka imekuja baada ya miaka 25. Alishafungua kinywa mara moja, alafu kukapita miaka 25 hapo katikati. Na Mungu alishasema, wewe utasahau lakini Mungu hatasahau. Ndio, Mungu hajakusahau. Nataka nikuambie Mungu hajakusahau. Mungu hajasahau ndoa yako. Mungu hajasahau watoto wako. Mungu hajasahau hata wajukuu zako. Haleluya. Haleluya. Please don't give up. Don't give up. Usikate tamaa. Mimi nimepita huko rafiki yangu, nimepita huko. Nikwambie nimepita huko. Nimekuja hapa, nimekwenda kulima pale Cortex. Cortex. Pale kwa kina nimeongea naye anaitwa nani? Ni Evan Venon, kwa kina Venon pale. Lile kanisa lao nalihitaji. Pale kwa ATN nimelima pale wakati wa kilimo cha kufa na kupona pale nimelima. Huyu ndugu yangu mmoja aliitwa Rabiel Ndosi, alikuwa na viwanja pale. Alafu akahamishwa kwenda Arusha. Akaenda akanionyesha, akaniambia mzee, tunza hapa, hata lima mboga mboga lisiende ili eneo. Lakini kumbe huko nyuma ilikuwa limeshapimwa zamani za kale kwamba ni eneo la viwanda. Sijui serikali ikaruhusu tukalima kule. Nalima mihogo, nalima karanga pale mahala. Wakati tunapanua jengo hili nilikuwa nafanya hiyo biashara ya kulima mwaka wa 94 95. Yeah. Tena niko askofu, makamu askofu mkuu wa TAG. Ndio, nalima pale. Mwaka mmoja nikalima pale, nikaungua mgongo wote jua. Nikapata malengelenge ile ya kuungua.
Mgongo wote ukaungua jua. Nikaja nikamwambia mke wangu, hivi Mungu ameniita Dar es Salaam kulima kweli? Mimi nimeitwa kulima. Why? Na pale utampa mtu kibarua pale kwamba nisaidie kulima miogoi pale mpaka pale, alafu nitakupa hela fulani. Mnakubaliana. Anakuja na kuambia, mzee, nimefiwa na shida hii na hii na hii mahali fulani, nisaidie. Ile shamba imefika mbali sana, karibu namalizia. Ukija pale ukiona basi utanipa kilichobaki. Ni mchungaji, unamwamini mtu na anaongea kwa lugha nzuri tamu, anakuangalia kwa macho makavu. Alafu unakwenda pale unakuta toka mlikopatana hakuwahi kulima tena pale. Ndio, na pesa yako amechukua. Tukaficha majembe mahali yakachukuliwa. Tukalima karanga zikafukuliwa. Nikasema no. Mimi siwezi kufanya kazi. Nirudi madhabahuni, kama nitafia hapo nifie hapo. Nikilima kule, siku moja nilikuwa na kale kagari kangu kale 304 kana majembe huko nyuma. Nikaenda mjini kwa injinia mmoja alikuwa mshirika hapo. Kuna swali nilikuwa nataka kumuuliza kuhusu maendeleo ya ujenzi hapo, pamoja na kwamba alishatuvuruga sana. Majembe yako nyuma, nikapita pale. Sasa nimevaa kawaida ile ya kishamba shamba hivi, shati la mikono mifupi ambalo alikung'aa sana, suruali ile ambayo sio nzuri sio mbaya. Sasa pale kwa yule jamaa nikakuta na watu wawili ndani. Nikaingia pale kwa engineer. Unajua hakuweza kunitambulisha, nikajua ni kwa vile jinsi nilivyokuwa nimevaa vibaya. Akasema huyu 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 huyu. Akaona hayo kusema ni mchungaji wangu kitamwaibisha sana. Huyu ni ndugu yangu. Ndugu yangu tuko naye na anatoka Moshi. Sipotezi muda wangu nakwambia nilikotoka. Mungu amenitoa huko. Mungu amenitoa. Namshukuru Mungu amenitoa. Na wewe atakutoa. Na wewe utatoka. Na ninyi mtatoka. Mungu ni mwema sana. Shika hilo kwamba Mungu ana wakati wake wa kukutembelea na wakati uliokamilika anaojua yeye kukufanyia vitu vyake kama mahitaji yako yalivyo. Shika maneno hayo kwamba Mungu anajua mawazo yako. Hata kama unamwazia vibaya, Mungu akusamehe. Anajua shida zako, anajua manunguniko yako. Anakuwazia mema. Atakujia, atafanya, lakini si kwa wakati wako, ni katika wakati wake. Sema amina.